Wewe mwanangu wa faida. Wewe. Mwindi mweusi.
Karibu. Karibu.
Asante. Vipi, nimemkuta?
Nani?
Hasa unaishi na mtu mwingine hapa tofauti na kakako au?
So unamtafuta kama nani? Au ndo wale wale?
Haina maana.
Hayupo.
Haina maana. Sema vipi mpenzi wako ashapona? Maana nasikia alipondwa pondwa. Ila sio kwa nia mbaya.
Wewe basi swali langu mimi na mpenzi wangu wewe anakuhusu nini? Unauliza kama nani? Kwanza wewe ni nani?
Najua nini? Kumbe jeuri haijaisha, ila usiwaze, itaisha tu. Hii ni dunia, itakufunza.
Wewe sikiliza, ushikie adabu yako hapa hapo nyumbani kwenu. Sawa? Masuala ya kunichekea chekea nini? Masuala ya mpenzi wangu wewe anakuhusu nini? Ongea kilichokuleta uondoke. Na kama unamtafuta huyo kinyago mwenzako hayupo. Sijui hata alipo, kamtafute.
Unajua nikwambie kitu. Simba akikuchekea, akikuonesha jino, sio kwamba anakuchekea. Anataka kukumeza. Wewe makini sana binti, kwa sababu wamebadilisha mchezaji. Kwa katoka huyu kaingia mwingine, na mimi sipendi kushindana na watu legelege. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hayo maneno ambayo unayaongea na huo ujasiri ni kwa sababu bado.
Sikiliza, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa nyumbani kwetu. Unaweza kwenda.
Nimekuelewa. Alafu jeuri haijaisha. Ila itaisha. Labda sio Robert.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Na kwema kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo.
Na hatujambo, tunamshukuru Mungu sisi tupo tu.
Fani, habari yako Fani?
Ni nzuri kama unavyoona mzee wangu.
Uko vizuri?
Tupo vizuri kabisa.
Mambo sio mabaya.
Sio mabaya, tunamshukuru Mungu tu.
Vipi, unasikiaje mguu na mkono?
Ipo vizuri hapa tu, nipo vizuri.
Najua Mungu atasaidia tu.
Ni kweli Mungu ashaanza kusaidia saidia hivi, nasikia tu nipo vizuri tu. Yeah.
Sawa.
Sawa, sisi tupo tunanyosha misuli tunaenda hivi.
Okay, na mimi naenda kumuona jamaa amenipigia simu kwamba ana matatizo, kwa hiyo na nafika kumuona kwanza nyumbani kwake.
Basi poa, mimi nahisi haina shida. Sisi ndo tunanyosha hivi.
Hamna tatizo.
Tutaonana tu hata siku nyingine mzee wangu.
Okay.
Haya.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi,
Kwanza samahani.
mapenzi.
Samahani kwa usumbufu, kwa sababu huenda huko ulikuwa na kazi zako umezitupa huko. Nimekushtukiza, nimekuomba kuongea na wewe.
Bila shaka unaweza ukaongea.
Yaani kiufupi, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Mimi nilichokuitia, kwa sababu mimi kwa upande wangu, kile kipindi ulikuwa ofisini sababu ulituhoji nikaongea, ila mimi nikaongea machache makubwa makubwa, lakini ilikuwa ni story ndefu sana. Haya mambo yalikuwa yameshanifika sehemu, yalikuwa ni marefu sana. Mimi nikaona kwenye simu ningekwambia, lakini nikapenda mimi na wewe tuongee live, nikaona ndo inapendeza. Na namshukuru Mungu umekuja kunisikiliza. Mimi bana sina mengi sana, kwa sababu siwezi nikafanya marefu au na kazi zako huko. Mimi kiufupi kitu ambacho nimekuitia, nimekuita ili nikwambie asante. Nashukuru sana kwa ulivyonisaidia, umenisaidia sana sana.
Yaani kwangu mimi umenisaidia sana, kwa mimi na familia yangu.
Judy,
Be,
usiende mbali sana. Kwa sababu sidhani kwamba kuna mwanaume yoyote yule ambaye angeweza kukataa kusaidia, kwa sababu kitu sichokielewa, wewe ni mwanamke mzuri, na sidhani kwamba ningekataa kusaidia na wakati na uwezo wa kusaidia wewe.
asante.
Sioni kwamba nitakuja kupingana na hisia zangu, hapana, bali nikueleze ukweli, nitokea kukupenda, na hiyo kutokea kukupenda namaanisha kweli. Najua umepitia mengi, umepitia vingi, maybe pia mimi hujui historia yangu niliyopitia hapo nyuma, na sidhani wala sijui kwa nini nimekupenda. Itakuwa ngumu kunielewa, ila nitaomba uzipokee hisia zangu, na sidhani kama utakataa kuzipokea, kwa sababu moyo wangu unaniaminisha kwamba lazima nitazipokea, na sitapingana na hisia zangu nilivyo kama nilivyokuambia awali. Nakupenda.
Nimekusikia, ila kwa sasa hivi siwezi nikakupa majibu sasa hivi. Nitaenda kujifikiria kwanza, nitakupa majibu nafikiri, ila sio kwa leo.
Sitaforce kupata majibu ya sasa hivi kwa sababu mimi ndo nimependa. Hili jambo limekuwa geni kwako wewe. Ndio maana sitaforce kupata majibu ya sasa hivi. Ila ninachoamini kwamba popote, muda wote, majibu yatakuja ikiwa kama ninavyotarajia mimi.
Sawa, usiwaze.
Okay.
Mapenzi, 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 mapenzi.
We. Safari ya wapi bibi wewe?
Nimekuja kumwona Fani.
Fani wa kazi gani?
Nimuone tu.
Umetumwa au? Ulienda huko jela kumwangalia kaka yako akakwambia uje kuangalia kama amekufa ama bado ni mzima. Kwa taarifa yako sasa nenda kamwambie alichokifanya bado, yani hii bado, hii ni mwanzo. Bado yupo mzima na endelea. Sasa wewe binti wewe unijui vizuri nafikiri. Nilichomfanyia kaka yako na wewe kitakufuata ama ndio unachokitaka?
Mimi sipo huko, naomba nimuone mara moja tu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ama wewe unachokitafuta unatafuta nikufanyia kama nilichomfanyia kaka yako. Eh? Unataka umfuate huko aliko jela na wewe ukaonje. Yaani kama utaki, naomba wachane na mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Unanisikia vizuri? Kama sio hivyo utamfuata kaka yako. Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Njia iliyokuleta kufika hapa unaijua vizuri. Ama unijui mimi? Wewe toka hapa. Toka hapa nasema. Naongea na wewe. Muone na miguu kama fimbo ya full table. Changanyia rangi sasa hivi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
My baby Lazizi. Leo kabisa ndo nimeamini kwamba hata mapenzi yetu hayana mipaka na Mungu. Cheki hata Mungu ameruhusu kwa mvua kakanyesha. Baby, nakupenda sana mai.
Unajua nikwambie kitu?
Yameleta utata kwenye familia.
Kila niangalia nakumbusha upendo wako. Yaani wewe ndo dunia yangu.
Unaweza kuindwa kama swala kisa.
Yaani siwezi ishi bila wewe.
Mapenzi yangu kwako hayana sharti wala hayana mipaka.
Elimu yako inaweza kuharibika kisa.
Najua nipokuwa sijakupata Maisha yangu nilikuwa naona kwamba ni magumu sana.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa
Natamani hata tupate watoto. Hata nikiwa natoka kazini, nipate basi hata wakuja kunipokea baby.
funny and bad, hiyo ndio mapenzi.
Ah,
Wanakuacha ndani tu unapika.
Fani umefika mbali, watoto tena.
Ni mapenzi tu baby. Mimi nakupenda sana kuliko kitu chochote.
Fani najua unanipenda. Mimi mwenyewe nakupenda. Yaani wewe Fani, kwenye maisha yangu nikukosa. Sijui nitaishi. Kwanza siwezi nikaishi bila wewe.
Usije ukaota ndoto hiyo. Usije ukaota ndoto hiyo kabisa ya kuseparate na mimi. Nakupenda sana Bella.
Yaani Fani,
Sijui unanielewa?
nakuelewa, unajua nini? Kama kuna kosa ambalo siwezi nikalifanya, kukuacha wewe.
Ndio maana nasema wewe kwamba kila siku una akili. Kama bado unaniwaza, unanifikiria, hiyo ni akili tosha kwako.
Fani, twende nyumbani.
Mbona na haraka baby? Mimi nimeenjoy, nataka tu tubaki hapa hapa.
Mimi mwenyewe ndo hivyo, ila tu muda hauruhusu.
Ruhusu kivipi jamani? Sina kamvua kananyesha tu, tunabarikiwa tu kidogo kidogo humu.
Wewe, twende nyumbani bwana.
Haya basi, ila tukitoka kwenu tunaenda moja kwa moja kwetu.
Hamna, tunabaki kwetu.
Baby.
Sasa
Haya basi, siwezi nikakukatalia chochote kile.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa. Funny and bad, hiyo ndio mapenzi. Mapenzi, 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 mapenzi.
unajua nini? Nimeingia jikoni nikaenda kupika. Saa ngapi sijaunguza mboga. Nikaviacha hapo, nikaingia ndani nikaenda kulala.
Basi wewe sasa ndio umekuwa kama mimi. Mimi sijui juzi sijui lini mboga zimeungua. Yaani moja kwa moja nikaviacha kabisa nikaenda kula, nikasema hapa siwezi nikaendelee.
Wewe ni tabia yako. Wewe ni tabia yako. Maana siku moja nilikuja kwenu nikakuta unaunguza maharage na upo ndani kabisa.
Lakini mimi hiyo hapo inakuwaga inanitokea. Yaani naweza tu hata nikakaa hapo nikasikia tu harufu imetoka mchoo, basi tayari.
Yaani kakangu angekuwa hapa, ningechalazwa mabata hapa, mabata, makofi.
Alafu vinikumbusha. Mbona hiyo nyumba yenu ni kubwa sana alafu unaishi wewe peke yako? Huogopi?
Niogope. Kwanza nishazoea kwanza. Kwanza kaka mwenyewe alikuwa ashanisumbua mara nyingi sana, aende huko.
Kwa hiyo unafurahi kabisa nini, una enjoy, unaona tu maisha yanaenda ukiwa unaishi kwenye nyumba kama hii.
Si enjoy ila tu napenda.
Ah, wewe. Haya bwana.
Alafu mimi kuna taarifa ambazo nimezisikia shuleni. Hivi yule Rose ambaye mnakaa kwenye kiti kimoja pale shuleni, nimesikia tena mimba. Na ni kweli usibishi.
We. Nani amekwambia hivyo?
Si nimesikia shuleni.
Ni uongo. Mbona mimi sijui hiyo taarifa wakati mimi ndo nakaa naye?
Ni uongo. Wewe si unatokaga shuleni huko mbio. Unikumbuki hata mimi nabaki kule nasikiliza ombea wewe.
Sasa mimi nakuwa tunabaki kule unasikia ube.
Sasa
Lakini hata kama mimi nisijui wakati mimi ndo nakaa naye.
unakaa naye lakini humuulizi chochote, humuoni.
Sasa mimi nitamuulizaje hiyo taarifa wakati mimi mwenyewe sijawahi hata kuisikia? Ningekuwa nishawahi kuisikia ningemuuliza.
Ukimuona tena shule, mimi sio mimi. Utakuja kuniambia hapa nyumbani, si amefukuzwa?
Nikimuona.
Amefukuzwa nyoko, kama hujui utakufa. Alafu pale shuleni kuna kaka ambaye nakuonana naye
Ah, unaongelea yule
anakaa nyuma yako, sijui anaitwa Richard, sijui ni nani.
Lili Richard.
We.
Ah, yule pale ni rafiki yangu tu kawaida tu kama wewe. Kweli?
Niwe makini maana hapa unaweza kunificha mambo. Yaani wewe mambo ambayo unanificha, hutaacha kunificha na ile.
Sikiliza nakwambia sasa, yule pale ni rafiki. Yaani rafiki yangu tu wa kawaida, tena historia tu za kawaida, labda tu mambo ya shule basi.
Mimi siongee naye vitu vingi sana, labda kiufupi tuseme yani kwa sana eti kivile. Aka stori tu za kawaida za pale shuleni basi.
Okay, tufanye hivi, tuingie jikoni tupike tule. Maana nishahisi njaa.
Yaani hapo umeongea la maana. Mimi hapa nina njaa, nimetoka nyumbani hata kula sijala.
Ah, twende kupika sasa.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Dada, hii hali ya kula ubaba mchana amna. Yaani tumbo lipo wazi wazi kabisa kama vile sijara.
Hujala? Katafuta chakula kingine sasa ule ili ule ushibe uvembelwe. Ndio utakubali kama umekula ama hujala.
Ah, basi aishe tu, ila mimi kama vile sijara kweli.
Kwa hiyo sasa wewe raundi hii watakutoa shingo waniletee shingo yako ikiwa inaning'inia kabisa.
Wakina nani? Mimi sasa siwafii watu wengine.
Wacha we. Yaani sasa hivi umepandisha bega. Umejiona we mwanaume. Mbona kile kipindi wamekukunguta kidogo nusu ufe. Sasa hivi ndio umeona umekuwa na nguvu. Ama siku hizi unanyanyua vyuma. Sikiliza sasa nikwambie, wewe nisikilize ninachoongea. Ninachokiongea hapa ni kitu cha muhimu. Huyo kaka huyo anakaribia kutoka jela.
Utata kwenye familia unaweza kuindwa kama swala kisa mapenzi. Elimu yako inaweza kuharibika kisa mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa mapenzi. Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.